2016/2017/C/02. Tarehe ya kuanza mradi ni Julai mosi 2017. Tarehe ya kumaliza mradi ni Juni 30, 2018. Gharama za mradi ni milioni 300, bilioni 300, milioni 216 laki 237 elfu 382 na senti 40. Mhandisi mshauri ni S&F Consultants Limited, mwajiri ni halmashauri ya manispaa ya Songea, mkandarasi ni Giraffe Investment Limited, mgharamiaji ni serikali kuu. Malipo yaliyofanyika mpaka hivi sasa ni milioni 601,381,270 na senti 51. Kazi zinazofanyika ni kama ifuatavyo: ujenzi ya nyumba moja ya mtumishi, ujenzi wa nyumba ya mlinzi, ujenzi wa machinjio, ujenzi wa uzio kuzunguka eneo la machinjio, ujenzi wa tenki lenye ujazo wa kuhifadhi maji masafi lita 162,000, ujenzi wa mifereji na barabara ya kuingia machinjioni, ujenzi wa zizi lenye uwezo wa kutunza ng'ombe 200 na mbuzi 70, kuwa level na kuweka paving eneo linalozunguka machinjio kwa maana kwamba parking area. Mradi mpaka sasa umefikia asilimia 48, unaweza kusema ni asilimia 50 almost ya ujenzi. Mwisho wa kuwasilisha.
Kwa hiyo tunahitaji mwaka mwingine kukamilisha, ndio maana tunahitaji mwaka mwingine kukamilisha mradi. Kama leo tuna 50% na ulituahidi mwezi wa sita tunakabidhiwa tarehe 30,
Mkandarasi aliahidi.
sio wewe mshauri ulisema hivi.
Shauri nikasema ngoja tusubiri muda wetu.
Hayo
Na uzuri mkandarasi tunaye hapa, kwa hiyo
Sisi mtu wetu si mshauri wewe, si mtu wetu wewe, sisi tuko na wewe.
sawa sawa.
Mkandarasi mtu mwingine. Yaani sisi tunakusikiliza wewe mkandarasi, yaani si hata tukitaka kamati ya fedha kumuita tunakuita. Kwa hiyo labda tu
kwa trend hiyo nafikiri inakuwaje?
Mkandarasi tarehe 30 mwisho wa mkataba kama unavyosema. Mkandarasi amenipatia barua ya kuomba kuongezewa muda kwa ajili ya extension.
Kwa extend.
Kwa baada ya kunipatia na akatoa na sababu zake, tukazipitia. Nadhani wiki hii, nadhani kama sio wiki iliyopita, tukawa tumempelekea mkurugenzi barua kwamba kitu ambacho tumemshauri. Sasa kwa sababu kuu ambazo ni tatu ambazo mkandarasi ameziorodhesha kwenye maombi yake extension. Moja ya sababu, mkataba alisaini nadhani mwezi wa 6 mwishoni, lakini site alikabidhiwa tarehe 19 mwezi wa 7. Hiyo ya kwanza. Lakini jambo la pili, kulikuwa na issue ya kwenye project yetu hii kuna consultants ambaye ni designing na sisi ambao tuna supervise. Sasa kulikuwa na contradiction kwenye michoro. Michoro sisi tunaingia site hapa ilikuwa na matatizo. Tukarudisha kwa client kumwambia kwamba azungumze na mkandarasi mshauri ambaye amedesign aweze kurekebisha ili tuweze kufanya kazi inayotakiwa site. Baada ya kumpatia, ulichukua almost kama siku kama ya miezi mitatu. Mwezi wa 10 mwishoni ndio michoro inakuja. Tukaanza kufanya kazi. Kwa hiyo akawa ameorodhesha hilo swala pia mkandarasi. Lakini jambo la tatu, kulikuwa na contradiction pia katika michoro ambayo ilikuja ya hiyo phase 2 sasa. Lairage ilikuwa ni 10 meter by 10 meter size. Sawa? Sasa sisi tukaiangalia tukasema kwa lairage ya 10 by 10 meter huwezi ukahifadhia ng'ombe 200 wala ng'ombe wala mbuzi 70. Tukasema, tukaamua sasa kusema kutokana na kuchelewa miezi ile mitatu, tukasema sisi tuta redesign wenyewe. Sawa, ili tuokoe muda. Tuka design lairage ambayo mtaenda kuiona hapo ina 58 meter by 10. Kwa ni additional work kwa mkandarasi. Lakini kwa hapo fence ya mwanzo ilikuwa ni ya nyavu. Kulikuwa na kama baluster hizi vinasimama na nyavu kuzunguka. TFDA wakakataa, wakasema kwa machinjio huwezi kujenga hicho kitu. Kwa tunahitaji fence ambayo ni solid. Kwa ikabidi tena tu redesign, tusiende tena turudi kwa client, tuende tukasema tutapoteza muda.
Ikabidi tu redesign fence ambayo ni solid wall. Fence sasa hivi ni almost ya column ya almost ni column ya 2 kama 28. Mwanzoni haikuwa hivyo, ni additional work. Kwa kawa zote ameziorodhesha, tukazipokea, tukapropose kwa mkurugenzi. Tukasema bwana, kwa sisi tunavyoona ana haki ya kuongezewa almost miezi 3.5 kutokana na hizi sababu tatu solid ambazo amezisema.